Mkristo aliyeokoka awe hai katika roho. Kanisa liwe hai katika roho, waimbaji wawe hai katika roho, wachungaji, maaskofu wote wawe hai katika roho. Yesu atusaidie. Nikasema kwamba hivi, iko dhambi hautashinda kama bado si hai katika roho. Hata umetakaswa, unafunga kababango, iko dhambi utapambana, utashukia, haitashindwa kwako kama bado Yesu Kristo haujamtendea haki. Tatizo sio kanisa, tatizo sio Biblia, iko tabia kaka, hautayacha kama bado Yesu Kristo haujamtendea haki. Nikasema tena, liko jaribu hautavuka, utaombewa, utafunga. We baba, liko jaribu hautavuka kama bado Yesu Kristo haujamtendea haki. Yesu atusaidie, sema amen. Na ziko haki saba zote mtendee Mungu, zote haki saba. Sasa tuanze sasa leo haki ya saba, andika hapo, kumtegemea Mungu, kumtegemea Mungu, kumtegemea Mungu kama haki zote. Haki saba, mtendee Mungu. Ukovu wa kweli, ishi msafi, fanya ibada, omba, funga, nyamaza, toa sadaka, tumikia Mungu. Yote saba utabarikiwe. Dadangu umwaka umadada, Yesu atakosa mwako. Yote fanya, ishi maisha masafi, fanya ibada, toa sadaka, tumikia Mungu, kama Baba atakuonekania. Sasa leo kumtegemea Mungu, kama Mungu kumtegemea. Piga mstari hapo, piga mstari hapo. Kitabu cha kwanza, andika kwanza Misali au Mizali, Misali au Mizali ya Sulemani, Mizali 3, Mizali 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Mizali 3 5 hadi 6. Weka koma hapo, weka koma, utarukia 26, utarukia 20 hapo hapo, 26. Misali 3 5 hadi 6, koma ile utarukia koma 26 hapo hapo. Andika pili, andika pili, andika Zaburi 67, Zaburi 37, Zaburi 37 3 hadi 5. Zaburi 37 3 hadi 5. Andika tena, andika tena Yeremia 17:7. Yeremia 17:7. Yeremia 17:7. Andika tena Marko 4, Marko 4, Marko 4 35 hadi 41. Marko 4 35 hadi 41. Okay, ya mwisho andika tena Zaburi 55, Zaburi 55 16 hadi 17. Zaburi 55 16 hadi 17. Fungua wote pale pa Misali. Fungua Misali tusome pamoja. Maandiko ya Biblia, fungua Biblia yako Misali sura ya 3. Tusome pamoja. Nasoma na wewe pamoja. Fungua maandiko ya Biblia ya Mungu Misali 3:5. Twende tusome na wewe pamoja. Maandiko yanasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, au nisome, mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, na atanyosha mapito yako. Anasema umtegemee Bwana, usitegemee Elimu yako, gari yako, mume wako, baba na mshahara. Usitegemee ofisi yako, mume wangu, mtoto wangu amesoma. Usivitegemee. Mungu atusaidie. 26 anasema hivi: kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini au tegemeo lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Ukimtegemea mwaka huu hautanaswa, hautanaswa. Tafundisha mengi baadaye. Nisome ya pili, alifika nisome Zaburi. Msomaji wangu Zaburi 37.
Zaburi 37 mstari wa 3 mpaka wa 5. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Mungu kumtegemea mwaka huu atafanya. Ukabidhi njia zako, umtegemee atafanya. Tafundisha mengi baadaye. Haraka haraka tena ya gani?
Yeremia 17 mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana.
Amebarikiwa, amebarikiwa, amebarikiwa. Endelea.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Si ndio? Tumaini lake ni tegemeo lake. Malizia haraka haraka Marko. Marko 4. Marko 4 35 41.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakiambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Yesu alilala. Watu wake wanatabika, wanalia, wanaguna zoruba. Aliyewaita mwenye nguvu, mbona alilala? Nitakoma mengi baadaye. Tuombe kidogo. Ee Mungu wa mbinguni, Mungu wa pekee, Mungu halisi, ushike ukageuka. Ee Bwana, tunasubuhi ya leo una baba hawa, wa mama hawa, wote tu Bwana kama kondoo zako. Ee Baba, wamekuja kwa ajili yako. Yesu wa kanisa, wote tu Bwana, wasimwone MELEKI, kone Yesu Kristo. Kusikie Bwana. Baba, nitumie kama chombo chako na Mungu Baba kwa Yesu Kristo. Twasema amen. Sema amen. Tuanze andika haraka haraka. Wanafunzi wangu, tuanze andika. Andika hivi, andika hivi. Andika. Mungu wetu ana asili ya kuwa rafiki karibu ya watu saba. Andika. Mungu wetu ana asili ya kuwa rafiki wa karibu ya watu saba. Mungu wetu asili, andika, ya kuwa rafiki wa karibu ya watu saba. Hata kama hajasoma, hata kama hana utajiri, hata kama si mchungaji, hata kama hana karama, hata kama hana huduma, kati ya tango Mungu wetu wana asili kwa rafiki wa karibu watu sita. We dada, wana Mungu we rafiki kama baba hata kwasha, hata kama amekuokoa, hata kama hauna dhambi, we kaka, wana Mungu, jenga tabia rafiki ya Mungu. Yako mambo ya Mungu hautatendewa kama bado Yesu si rafiki yako. Sema amen, sema amen. Kati mbele za Mungu yako mambo utaombewa, Utafunga, hautajibiwa, hautapokea kama bado wana Yesu. Sio marafiki, sio rafiki. Tatizo sio kanisa, tatizo sio roho yako mambo. Wachungaji watakombea, utafunga udada umwaka, hautajibiwa kama bado wana Yesu. Sio marafiki, sio rafiki. Sema mbele. Yesu atusaidie. Mungu wa rafiki wa karibu ya watu saba, hata ni mjane hajasoma. Andika moja, andika moja, andika, andika. Muombaji, muombaji, muombaji. Dada, Mungu bana muombaji, hata watoto wa muombaji wana baraka, hata duka na muombaji ina baraka. Dadangu, jenga tabia kumtafuta Bwana ni baraka. Ongeza masaa kumtafuta Bwana, hata kuacha. Sema mbele. Namba pili, andika mtoaji wa sadaka, mtoaji wa sadaka anayempampa Mungu vitu, anayempampa Mungu vitu, Mungu kamwe hatamwacha, hata kama hajasoma, hata kama ana upako. Mtoaji, hata watoto wa mtoaji wana baraka, hata afya ya mtoaji inalindwa, hata huduma ya mtoaji ya upako. Jenga tabia ya kutoa. Sema mbele. Namba tatu, Mungu wa rafiki, andika, andika, andika ya mtu, andika ya mtu anaishi maisha masafi, anaishi maisha masafi, anaishi maisha masafi, anajilinda na dhambi, anakataa dhambi. Andika hapo, anaishi maisha masafi ndani mwake dada anachukia dhambi. Mungu kaka hatamwacha, hata kama ni maskini hajasoma, anajitahidi kwa msafi. We kaka, ishi msafi, Mungu hatakuacha. Sema mbele. Namba nne, Mungu andika, andika mtu anayemtumikia, anayemtumikia. Ukimtumikia Mungu wa rafiki yako, anza penda kaza baba, ombea kaza baba, sapoti kaza baba. Yesu Kristo, ukimtumikia urafiki wa karibu ya mtu anayemtumikia. Sema mbele. Namba tano, andika mtu mkarimu kwa wageni, mkarimu kwa wageni, anayependa wageni, lisha mgeni, dada, jenga tabia karimu kwa wageni, hata kama wakujui. Dadangu, umwaka kaka, nyumbani kwako poja wageni, lisha mgeni, kama baba hatakuacha. Yesu akusaidie. Sema mbele. Haleluya, haleluya. Nitoboe niseme, ziko nyumba, ziko familia fulani, kila siku, kila siku mezani kwao wako wao tu, mezani kwao wao tu, wao tu, kuna chakula wao tu, hawapati hata mgeni nyumbani, hakuingie mgeni. Wako wa Tanzania, wa Kongo, mezani kwao yeye tu na mume wake na watoto wake. Kila siku hiyo nyumba haina baraka, haina baraka. Sema mbele. Umwaka penda wageni. Unajua dada, mimi nasemaka hivi, miguu ya wageni ina Mungu, miguu ina Mungu. Mimi nasemaka hivi, panapoingia wageni, Yesu pia ataingia hapo. Mwanasikia? Umesikia kaka? Mwingine anapoingia leo, mgeni kesho, Yesu ataingia hapo. Jenga tabia kaka za wageni, kama baba hatakuacha. Sema mbele. Namba 6, Mungu rafiki ya karibu, andika mtu mwaminifu, mtu mwaminifu, mwaminifu kaka, Mungu hatamwacha. Mwaminifu hadanganyi, asegeuka geuka. We kaka, we dada, umwaka jenga Uaminifu kwa sadaka, uaminifu kwa ibada, uaminifu kufunga, uaminifu. Mungu kaka hatakuacha. Penda tabia, jenga tabia, uaminifu. Mungu anapendezwa. Sema amen. Namba 7, andika warafiki, andika ya mtu anayemtegemea, anayemtegemea. Kaka kangu, we dada, Yesu Kristo anavutwa kama nyumba ikimtegemea, hata ndoa ukimtegemea, biashara umtegemee kama baba. Penda hivyo alikokoa kwa lengo, ukimwita baba haijatosha. Sasa jenga tabia kumtegemea baada ya msamaha, jenga tabia kumtegemea kama baba. Sema amen. Haleluya, haleluya. Hizo tabia 7 uzibebe. Maombi, kutoa, Mungu rafiki wa karibu ya mtu anayekaa na yeye, utatafuta uso wa Mungu. Mungu atakuwa rafiki yako. Mungu akajenga urafiki na Mungu. Dada, nimesema hapa hivi mbele za Mungu, yako mambo hautatendewa kama bado wewe na Yesu sio marafiki. Sema amen. Yesu atusaidie. Halo, halo. Watu wengi wameokoka lakini wao na Yesu sio marafiki. Hata ndani ya Biblia kila mtu akuitwa rafiki ya Mungu. Hapa sio kila mtu aliitwa rafiki ya Mungu. Watu wachache mno wakaitwa rafiki ya Mungu. Sema amen. Mimi mke wangu si mke wangu tu. Ili ndoa iwe na raha, ndoa iwe na utamu tamu na raha, mke wangu pia ni rafiki yangu. Umesikia? Akiwa tu mke wangu, mke wangu, mke wangu. No, no. Ni mke kipya rafiki yangu. Kama kati ya mume na mke hakuna urafiki, hiyo ndoa kuna vitu vitu, kuna vitu vitu, kuna vitu vitu vitaingia, maana kuna urafiki. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Sasa, halo. Andika, tuanze, andika sasa, andika, andika sasa. Sasa andika hivi, andika hivi. Andika hivi, andika. Tulipokoka, andika. Tulipokoka tumempata Mungu Baba. Ndio nataka anza hapa sasa. Andika, tulipokoka tumempata Mungu Baba. Mungu wetu ni Baba. Tanzania atajua alikusamehe dhambi ni Mungu Baba. Dada, kwa Yesu kaka tumempata Mungu aliye Baba. Mungu wetu ni Baba. Tuna baba wa kaka wa dada. Kaka amini una Mungu Baba. Sema mbele, una baba. Una baba. Una baba. Sema amen. Sikia muhe, mugogo, musukuma. Sikia. Duniani ziko imani mbalimbali. Kuna imani mbalimbali dadangu. Ziko imani zingine Mungu wa imani hizo haitwi Baba. Umenisikia? Unaelewa? Ziko imani wanatetea, wanaabudu. Kumbe Mungu wa imani hiyo haitwi Baba. Ataitwa tu Mungu, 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 Mungu. Mbona asitwe neno Baba? Halo. Kwetu Kongo kuna moja sehemu ya wajinga wa Kongo, wajinga wa Kongo wanaabudu mwezi kwa Mungu wa Kongo. Wanaabudu mwezi. Akiona mwezi wanafanya. Sikia, siku moja nilikuwa Arusha. Nilikuwa Arusha pale mji. Nikaona moja Masai ana ng'ombe wake kule pande barabara, kulikuwa moja familia ya Wahindi. Nilishangaa mama, ile familia ilipo ng'ombe za Masai, wakasimama wakagopa upande wa ng'ombe, wakafanya.
Ziko imani ng'ombe ni Mungu wao. Hata hivyo hawataita ule Mungu ng'ombe baba. Halo, ulifuate vizuri. Napenda mtu mwenye akili anifuate. Wako watu wanaamini simba. Ukifika Misri kuna moja zebu wanaamini simba dume kwa Mungu. Hata hivyo ule Mungu simba hataitwa baba. Sema amen. Haleluya. Halo. Mimi situkani Uislamu. Sikia mamangu. Kama uko alingepa mpelelezi wa polisi ni sikia. Situkani Allah, situkani Uislamu. Nilikuwa tumeona nahubiri Somalia, pale Mogadishu na Sudan, Warabuni, uwanja ukaja Waarabu wengi na makofia zao mbele ya MELEKI. Ili siku nikubiri Injili, Bwana mpotevu arudi kwa Baba. Ilikuwa injili ya moto mpaka wakakunichinja. Nilikimbizwa kutoka Sudan usiku mpaka Kampala. Nikaambia na ujumbe leo, alipotea arudi kwa Baba. Nikaambia Waarabu hivi, mnaamini swala la wasalala, ala wasalala. Nikaambia hivi, someni Kurani yenu yote, huyo ala wenu huyo haitwi baba. Waarabu akaniangalia hivi. Nikaambia Mungu wetu wa Biblia anaitwa Baba wa milele, Baba wa utukufu, Baba wa nguvu, Baba asiyeshindwa. Kaka, Mungu wetu kaka, Mungu wetu ni Baba. Sema mbele, we baba, dadangu, usiogope. Yesu upendo alikusamehe ili ibada ya msamaha umpate Mungu aliye Baba. Una baba, sema mbele. Haleluya. Nasikia raha, nina baba, nina baba. Unajua mtoto ambaye hana baba, mtoto ambaye hana baba utamtazama tu, hata ndani ya mtihani ya shule akifanya mtihani anajua sina baba, sina baba. Anafeli maana anawaza sina baba. Anapiga mpira wenzake, mpira, piga mpira huko, anajua sina baba. Akiona wenzake wanatuma gari, tomatino, anacheza na vitu wenzake, anaangalia, jamani mimi sitapata hii maana sina baba. Mwenzako ana kagari maana ana baba. Kama baba una baba unatumaini. Kaka tango we dada una baba. Anza beba hakika huo. Sema mbele. Alo. Moja Mtanzania akaniimbia wimbo tamu, nasikia raha, akaimba hivi: Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu ni baba asiye. Alafu akaimba ngome, ngome imara asiyeshindwa kamwe. Sema amen. Tangu una baba atashindwa. Yesu akusaidie. Sema amen. MELEKI, mimi baba yangu na mama yangu shafariki. Sikia nikwambie mama, siku moja nilokota picha mbili ya mama yangu na baba. Moja picha mama na baba ni vijana vijana. Picha moja baba ni kakijana kanyuka hivi, anashika mke wake kwa picha, anashika kwa picha hivi. Na kwa maneno anakausu kakijana kakisichana kazuri, kademu kazuri hivi. Kwenye picha na mama anacheka. Sikia, sikia dada. Picha ya kwanza wananyoka wote warembo, wana sura nzuri, baba na afya nzuri. Sa picha ya pili ya uzee, mama yangu ni picha ya pili ameshazeeka, ana fimbo hivyo timeingia ingia vyote hivi, mvi amechaka, ana kibogoyo kwa picha anafanya. Na baba amechoka, mzee mzee na kibogoyo. Mungu akaambia MELEKI, baba dunia wanachaka, lakini Mungu wa mbinguni hachakai wala hatazeka. Sema mbele. Dada, Mungu Wetu kaka hazeeki, hachoki, anza mpenda kama baba, anza mtegemea kama baba, hatakuacha. Sema mbe. Andika haraka, andika hivi, andika haraka, andika hivi, andika hivi, andika, andika, andika. Mungu anataka Mkristo, andika. Mungu anataka andika mtoto wake, anataka mtoto wake, andika, aone uhakika kwa baba wake. Andika, Mungu anataka mtoto wake aone uhakika wa baba wake. Tena Mkristo dada, una uhakika wa baba potwendapo, sokoni, njiani, anza beba uhakika huo wa ubaba. Hata kama umetakaswa haijatosha, ukiwa njiani, shuleni, kwa ndani, una uhakika wa baba yako. Amen. Sema amen. Halo, andika hivi, andika hivi, andika hivi, andika, andika. Ili ndani ya Mkristo, ili ndani ya Mkristo, ili ndani ya Mkristo, andika vitu vine. Andika kusiwe hofu ndani ya Mkristo. Andika ili ndani ya Mkristo kusiwe hofu, weka koma, au woga. Andika hofu au woga, weka koma, au mashaka. Woga, hofu, mashaka, andika au huzuni, au huzuni. Ndani ya Mkristo dada, musiwe hofu, musiwe woga, musiwe mashaka, musiwe huzuni. Andika una uhakika wa baba, una uhakika wa baba. Dada, ili kwa ndani sina woga, anza beba kika baba. Ndani ya Mkristo wako kakaba wa dada, kwa ndani wana hofu, mashaka, wasiwasi. Dada wako kakaba, kwa ndani wana hofu, wanaoga, huzuni. Dada chaute, una baba, una baba. Sema mbele, sema mbele. Dada, mbele za Mungu mimi nimeandika hapa, ziko baraka utapata kama ndani una hofu, mashaka, huzuni. Nikaandika hapa mbele za Mungu ufanikiwi kama kwa ndani unajaa mashaka, hofu, huzuni. Dada, hata kama umetakaswa kwa ndani, acha mashaka, acha uoga kwa Mungu hatakuacha. Anavutwa na Mkristo. Yesu abarikiwe. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Acha mashaka, acha uoga. Mbele kuna baraka Mungu ndani mwako. Mbona na wasiwasi? Kwa midomo unaomba, kwa ndani kuna eneo una huzuni. Ndio chanzo barikiwe. We dada, umwaka potwendapo kwa ndani, piga vita, acha huzuni, acha uoga, wasiwasi. Mungu kwako, Mungu kwako atakuonekania. Sema amen. Haleluya, haleluya. Andika tena. Sasa tuende kwenye ubao baadaye. Andika hivi, andika hivi, andika. Uungu wa Mungu wetu, uungu wa Mungu wetu. Andika, una nafsi ya ubaba ni ili uungu wa Mungu wetu una nafsi ya ubaba ni ili, ni ili. Mungu wetu ana nafsi tatu, ya Baba, ya Mwana na ya Roho. Sasa andika, ana nafsi ya ubaba ni ili, ni ili. Sema amen. Sema amen. Andika haraka, andika haraka. Ni ili nafsi ya Baba ni ili, andika moja, awe tofauti na awe tofauti na wengine, ili apate hivi vitu 10 vyote, ili awe na hivi vitu 10, nafsi ya ubaba kwa vitu 10 vile, ili awe tofauti na wengine.
Asiwe miungu, ana ubaba. Bila ubaba ni miungu. Mtu mmoja akaniambia Zambia, MELEKI mnachalo somo la theology. Ule ubaba ili au tofauti na wengine, asiwe miungu. Ya pili, ili au na utukufu wa milele, utukufu wa milele. Tatu, au na uweza wa kuumba, uwezo wa kuumba, chanzo cha kila uzima. Namba 4, aona nguvu za milele, aona heshima za milele, au akogofya utisha milele, au sifa za milele, mamlaka, uwezo wa kutenda, uwezo wa kuokoa. Sababu ya ubaba kakango, kama Mungu ana ubaba, Yesu atusaidie. Mungu ni baba, sababu ule ubaba ana sifa za milele, sababu ya ubaba anaweza kuokoa, sababu ya ubaba hutujibia, sababu ya ubaba wagonjwa wanapona, sababu ya ubaba wachawi wanashindwa, sababu ya ubaba. Sema amen. Yesu akusaidie. Hiyo pointi usisahau. Wakaambia watu wa Zambia, MELEKI umeniachia kitu leo. Ule ubaba ndio maana ana sifa za milele, mamlaka ya milele, uweza wa kutenda, uweza vinabebwa na ule ubaba, ule ubaba. Sema amen. Ndio package, ndio package. Tangu sasa anza jua hivi, Mungu asiyekuwa na ubaba. Halo? Halo? Tangu sasa ukijua imani wana Mungu wao hana ubaba. Acha dada, Mungu ambaye hana ubaba, huyo ni miungu au sitenda ya milele, sababu hana ubaba. Wa Tanzania Mungu tuni baba, ndio maana ametokoa sababu ya ubaba. Tukimwita anatujibu sababu ya ubaba. Sema amen. Tanzania Mungu wetu ni baba. Sababu ya ubaba wake ndio maana wagonjwa anawaponya, viwete wanatembea, sababu nguvu za ubaba. Sema amen. Andika hapo ndani ya mbano chini, andika Waefeso 3, Waefeso 3:14 16, nisome haraka haraka. Waefeso 3:18 13, 18 hadi 15. Andika haraka haraka, nisomee. Waefeso 3:14 hadi 15.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti.
Si ndio? Soma tena.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Baba magoti, alafu unaitwa. Endelea kidogo.
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Utukufu wake uko pale. Atosha. Sema amen. Kwa daftari yako andika tena haraka haraka. Halo? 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 Nikwambie kitu? Nikwambie kitu? Tangu sasa mtu akaambia mimi na Mungu. Mimi na Mungu. Sisi tuna Mungu. Muulize hivi, Mungu wenu mnamwitaka baba? Akisema si ni Mungu tu. Si ni Mungu mnamwitaka baba. Kwani baba, kwani Mungu anazaaka? Mwambie Mungu wenu ana baba. Kama Mungu hana ubaba, hii vyote hana. Hawezi okoa, hawezi tenda, hana sifa. Vinabebwa na kichwa cha ubaba. Halo? Tuko sawa? Tuko sawa? Andika hivi, andika hivi, andika hivi, andika, andika, andika. Yesu, andika Yesu mwenyewe, andika Yesu mwenyewe, andika Yesu mwenyewe, andika kila mara akiomba, andika Yesu mwenyewe kila mara akiomba, andika alisema Baba. Okay kabisa. Kila akiomba, andika aliita, alisema Baba. Yesu dada, kila akiomba kataja Baba, Baba, Baba. Akajua kwamba hivi akisema Baba Ana invoke, anaita nguvu za utendaji, nguvu za miujiza ndani ya ubaba. Halo? Halo? Siku moja mwanangu Esther Kongo, maana Esther ni mwanachuo kikuu. Esther kanifuata hivi, maana Esther anauliza Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu vipi? Mbona naye alikuwa siku Esther akaniambia, "Papa, kama Yesu ni Mungu, mbona alikuwa anataka Mungu Baba, Mungu Baba? Kwa nini aite Baba?" Sasa Esther alifika sehemu na akagundua, ndio maana baba aliniambiaka kuna mwana na baba. Ule baba ndio package, ndio package ya vyote vile. Sema amen. Sema amen. Kama Mungu hana ubaba hawezi okoa taifa milele. Kama baba ana ubaba, Yesu atusaidie. Kila dada alikokwa ni baba, anza mpenda kama baba, hatakuacha. Yesu atusaidie. Sema amen. Andika tena, andika tena, andika hivi, andika hivi, andika, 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 andika. Mungu mwenyewe, andika Mungu mwenyewe anaheshimu, andika Mungu mwenyewe anaheshimu sana nafasi yake ya ubaba. Mungu mwenyewe, andika, anaheshimu sana nafasi yake ya ubaba, anayetunza nafasi ya ubaba, weheshimu nafasi ya ubaba. Kakakangu, Mungu wetu mwenyewe nafasi ya ubaba anaheshimu sana nafasi ya baba. Yesu akiomba alitaja yo baba, sababu za Mungu ndani ya baba. Yesu atusaidie. Sema amen. Sema amen. Sasa halo. Sasa andika sasa ndio somo la leo sasa. Somo la leo sasa nikuweke wazi. Sasa andika hivi, andika hivi, andika hivi, andika, andika. Usipo, andika, usipomtegemea, andika, usipomtegemea, andika, itakuwa hautendee haki ubaba wake. Andika, usipomtegemea itakuwa hautendee haki ubaba wake. Hata kama umetakaswa, hata kama unafunga, hata kama uko mtumishi Mungu, bado kama kaka hautamtegemea, andika hapo, itakuwa hautendee haki ubaba wake. Yeye ni baba, yeye ni baba. Ako sasa, sasa, sasa. Jenga tabia kumtegemea kama mwana kwa baba wa Tanzania. Yesu upendo amekokoa ili dada umtegemee kama baba, umpende kama baba, musamini kama baba. Sema amen. Huu mwaka mtegemee. Sasa unifuate pole pole. Nataka utoke hapa leo ukujua maana kutegemea Mungu. Maana watu wengi hawajui maana kutegemea Mungu. Leo nitakufunua ujue leo. Sema amen. Sema amen. Andika haraka tena. Hii point hata umele akiondoka usisahau. Andika hivi, andika hivi, andika. Iko tofauti ya kuamini kitu na kutegemea kitu. Andika, iko tofauti ya kuamini kitu na kutegemea kitu. Andika hivyo. Iko tofauti ya kuamini kitu na kutegemea kitu. Kekakango kabisa. Iko tofauti kuamini kitu, kutegemea kitu. Halo, halo. Mimi naamini mapepo yapo, lakini siyategemei. Umeelewa eh? Umeelewa kakangu? Naamini uchawi upo. Kile uchawi siutegemei. Watu wote hata walozi, makahaba, wajambazi wanaamini Mungu yupo. Tatizo hawamtegemei. Asante, amia kiroho. Hata kahaba, hata mlevi na pombe, mwambie we mzee, wewe haogopi Mungu wewe? Anakuambia mimi najua Mungu yupo, muniache tu, Mungu yupo. Hata mchawi anaroga titi titi, mchawi mwambie we babu unaroga, haogopi Mungu?
Mwanangu, najua Mungu yupo, lakini muniache kwanza. Yaani wanajua Mungu yupo, naamini, tatizo hawamtegemei. Sema amen. Sema amen. Andika hapo Yakobo 2:19. Yakobo 2:19, nisoma haraka haraka. Yakobo 2, napapenda sana, pana utamu hapo. Fungua Biblia yako, fungua Biblia, soma pamoja. Yakobo 2:19, 19. Fungua Biblia yako. Ngoja, ngoja, ngoja afunge Biblia, wafungua Wabongo, Wahehe, Wanyamwezi, Wasukuma.
Yakobo 2.
Fungua Biblia. Yakobo 2:19, 19. Fungua. Ya. Twende msomaji.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja.
Soma tena.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja.
Wewe. Endelea.
Watenda vema.
Vema, endelea.
Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Si ndio? Soma tena.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mungu atusaidie. Watu wengi wanaamini Yesu yupo. Tatizo dada, Yesu yo wamtegemei. Hata Kongo, Nairobi, Kampala, Sultani wanaamini Yesu yupo. Kumbe tatizo hawamtegemei. Sema amen. Hata shetani anajua Yesu yupo. Hiyo ndio anasemaka Yesu ni mwana wa Mungu, alizaliwa na Maria, alikufa, alifufuka, siku ya tatu akapaa, alimwaga damu yake. Atujue vyote hivyo. Shetani anavijua shetani. Havitamfanya asiwe shetani. Bwana useme amen. Wanajua vyote, alifufuka, wanajua, alipamba, wanajua, alimwaga damu, wanajua. Leo mama, leo hata marasta wanajua Yesu alimwaga damu kwa ajili yetu. Wanaimbaka, alimwaga damu cheka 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 kwa ajili yetu, cheka cheka. Lakini hata waseme hivyo hawataingia mbinguni. Kwa hivyo sasa chochote hichi kitu. Sema amen. Sema amen. Sasa sikia, andika haraka, andika haraka, andika hivi, andika, andika hivi, andika, andika. Mungu hapendezwi, andika. Mungu hapendezwi umwamini tu na usimtegemee. Andika hivyo. Mungu hapendezwi umwamini tu na usimtegemee. Hapendezwi aliyetakaswa, mwamini tu usimtegemee. Kila tangu atumetakaswa, ongeza pia kitu, jenga tabia kumtegemea. Sema amen. Andika tena hapo hapo tena, andika hivi, andika hivi, andika, andika, andika. Mbele za Mungu kuna vitu hautatendewa kama hujamtegemea. Andika hivyo. Mbele za Mungu kuna vitu hautatendewa kama hujamtegemea. Hata unamwamini, andika hapo. Mbele ya Mungu kuna vitu hautapokea, hautajibiwa kama haujamtegemea. Tatizo sio maombi, tatizo sio imani, tatizo sio roho. We dada, huu mwaka kama hitaji yako inajibie, tenga tabia kumtegemea. Huu mwaka dadangu utavuka, ukimtegemea utavuka. Sema amen. Yesu atusaidie. Halo, tuko sawa? Sasa halo, sasa nikwambie sasa kutegemea ni vipi? Sasa kutegemea kitu gani? Tuko sawa? Andika sasa hivi, andika hivi, andika tu hivi, andika tu majaribu. Andika tu neno majaribu. Piga mstari hapo. Piga mstari hapo. Sasa pointi tunifuate leo. Piga mstari hapo. Chini ya mstari andika hivi. Chini ya mstari andika hivi. Andika hivi. Andika. Andika. Ili Mungu aone kama unamtegemea. Andika hivyo. Ili Mungu aone kama unamtegemea. Ili Mungu aone kama unamtegemea. Andika mbele, andika hivi. Andika, andika mbele, andika hivi. Ataruhusu upate jaribu. Ataruhusu Upate jaribu. Mungu ataruhusu. Ataruhusu Mkristo upate jaribu au vita. Ataruhusu upate jaribu au zoruba au vita. Mungu ataruhusu mama, kaka, hata ukemee pepo toka, nakata jaribu, navunja jaribu mwaka huu, mwaka sitaki jaribu. Alikuita yeye peke anapenda upate jaribu. Sema amen. Halo, halo. Leo duniani, leo kaka, leo duniani, leo kumezaga injili feki feki feki. Watu wa leo wa Kristo wanajua tu kwa Yesu ni ra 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 ra, kula bata kula bata tu. No, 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 no. Acha akili ya utoto. Kwa Yesu kuna mapambano, tumajaribu. Sema amen. Nilikwambia jana hapa, Yesu aliponitokea Rwanda, kwa ameniita kumtumikia na maono akanitokea. Nikakwambia jana hivi, mbona Yesu akitokea watu wote? Mbona Yesu atokee watu hivi? Mbona Yesu akimtokea mtu mama, atokee mtu hivi? Au hivi? Hapana. Kama ke hapo iko hivi. Tutaona makovu yake, makovu. Makovu utayaona makovu. Lazima. Uliona waombaji wa Burundi, wa hapa Iringa. Eti siku moja nilikuwa naomba, nikaona Yesu. Muulize hivi, ulimwona iko vipi? Kama niona uso unang'aa, lakini nikaona makovu yake. Mbona ana makovu mpaka akatukia mchungaji, mwimbaji? Makovu inakwambia hivi, ukinifuata majaribu inakusubiri, vita inakusubiri. Sema amen. Sema amen. Sasa Mungu aliyekuokoa kama baba aone kama unamtegemea dada, liko jaribu litakuja kwako. Nimekwambia tangu useme na hii dada, magonjwa mke wangu. Meleki nimeke magonjwa kemea. Mke wangu kalogwa dada, kalogwa, amekuwa kichaa miaka 7. Mama mtumishi, mama mwombaji akalogwa. Mungu akaanda Meleki utapita hapo. Meleki atukeme, nakata magonjwa, nakata magonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu utapita hapo. Ndio njia ya watakatifu. Asante ame ya kiroho. Haleluya. Haleluya. Sasa, halo. Andika haraka. Sasa andika hivi sasa. Andika hivi, andika hivi, andika. Wakati wote wa jaribu lako, wakati wote wa jaribu lako, andika. Wakati wote wa jaribu lako, andika. Mungu anaangalia ni wapi ambapo wakati wote wa jaribu lako, wakati wote wa jaribu lako, andika. Mungu anaangalia ni wapi ambapo utapeleka. Mungu anaangalia ni wapi utapeleka na kusubiri hapo. Wakati wote wa jaribu lako, Meleki. Meleki mama amekuwa kicha Meleki, Meleki umekonda, umetengwa, Meleki unalialia, Meleki unavaa viraka. Wakati wote huo Mungu anaangalia Meleki, wapi utapeleka? Umeshaandika hiyo? Umeshaandika wapi utapeleka? Andika moja, kilio chako. Wapi utapeleka moja, kilio chako. Kilio chako Meleki ukivaa viraka, Meleki unavaa viraka, wapi unapeleka kilio chako? Kilio chako. Andika pili, andika mawazo yako. Wapi unapeleka? Andika wapi unapeleka. Andika pili, mawazo yako. Mama akiwa kichaa, mbele kuna unavaa, mbele kuna vaa viraka, wapi unapeleka mawazo yako? Mawazo yako. Asante ama kiroho. Namba 3, andika wapi unapeleka, andika wapi unapeleka moyo wako, moyo wako, moyo wako unapeleka wapi? Meleki unatengwa, umekonda Meleki, wapi unapeleka moyo wako, moyo wako. Sema amen, sema amen, sema amen. Namba 4, wapi unapeleka Ufahamu wako, ufahamu wako. Meleki mama iko kichaa, Meleki unavaa viraka. Mungu anaangalia Meleki, Meleki anavaa viraka. Wapi anapeleka fahamu zake? Meleki amekonda. Wakati wa period una shida. Meleki, hiyo vitu dada. Halo. Sasa kwa chini hapo, sasa kwa chini andika, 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 andika. Huko ndiko, andika, huko ndiko kumtegemea. Huko ndiko kumtegemea. Ukimwelekeza, andika, ukimwelekeza akili yako, huko ndiko kumtegemea. Dada, kwa watu wa shida, ukimwelekeza kilio chako ni kumtegemea. Ukiteswa, hauna kazi, we kaka, umwaka, peleka Yesu sauti yako, kama baba hatakuacha. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Mwelekeze sauti yako, mwelekeze kilio chako dada, huko ndiko kumtegemea. Halo. Halo. Tuko sawa? Tuko sawa? Angalia mbele hapa. Meleki, mimi ni baba wa Eva. Eva wakati anajifunza kutembea, nilimjaribu Eva. Nikaweka kiti hapa. Nikaweka kitu ambacho si baba. Kitu ambacho si baba. Na baba akawa hapa. Nikamata Eva. Eva anafanya hivi. Kaambia mwanangu simama, dede, mama simama. Eva kasimama hivi. Mimi tena nikataka anachie, niachie, niachie. Akachia. Anafanya. Mimi kama baba naweka hiki ili niangalie. Naambia mama njoo, Eva njoo, mama njoo. Naangalia wapi? Naangalia wapi ambako Eva wapi atapeleka macho? Wapi atapeleka macho? Kwa kiti au kwa baba? Mbona usema amen? Huko akihangaika, akihangaika. Naangalia Eva, macho kwa kiti au macho kwa baba? Maana mimi ni baba, mimi ni baba mwenye nguvu. Hapa na anaangalia sasa. Sasa Eva anakuja, kila akianguka anakuwa kwangu. Kila akianguka kwa miguu ya baba. Kila akiangukia hapa, huyu mtoto ananitegemea. Sema amen. Lakini mtoto anakuwa kwa kiti. Kila jaribu kwa kiti. Itakuwa kama vile anamwona baba hataweza. Yesu atusaidie. Sema amen. Keti Yesu dada amesamehe dhambi zako. Dada, huu mwaka ukipata jaribu, mwelekeze moyo wako, kilio chako hatakuacha. Sema amen. Haleluya. Halo. Halo. Ndio maana wakati wa Marko alilala. Ndio maana alilala. Wanafunzi wake ndani ya boti, napenda Biblia. Anasema ya mwenye alikuwa ndani ya chombo hicho, lakini amelala juu, akalala, akalala. Bado watu wake wanatabika, wanagongwa. Mwenye nguvu, mwenye uwezo, mbona alilala? Huku watu wake wakilia, tunaangamia, Petro tunazama. Aliwaita, iko hapo kwenye sheti amelala. Alikuwa anataka ajue hivi, je, huku akigongwa, wakitabika, watanikumbuka? Sema amen. Sema amen. Kaka, mimi nakufunza somo leo likusaidie sana mbele za Mungu kaka. Kama bado alo nitoboe niseme wa kwa mama, mfano mama ni mjane, mtoto wake ni mwalimu au ni nesi Dar es Salaam. Mama akikosa pesa anawaza mwisho wa mwezi nasikia walimu walipokea, mtoto wangu ni mwalimu, nitamwomba 10,000. Ukipeleka akili kwa mama yako haumtegemei Mungu. Mbona useme si Mungu anaangalia akili yako, akili yako kwenye inalenga. Alafu anakamata simu, anaandika mtoto wangu tuna njaa tangu juzi, tuna kitu, tusaidie pesa ya chakula. Ukisendi kwa mtoto wako anakuona haumtegemei.
Mbona mnashangaa wa Tanzania? Mbona mnashangaa? Halo? Halo? Niseme hii Tanzania hii, si kama utanisikia vibaya. Nimegundua Tanzania, Malawi, Kenya na Zambia, Wakristo wa Tanzania wanakopa kopa kopa kama wewe. Wakota wanakopa benki, sakosi, je wapi wapi. No, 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 no. Mtoto wa Mungu, usikope. Ukikopa tu benki, unajua Mungu anajua unategemea benki. Umetegemea benki? Utaona hiyo deni haulipi ngo, na naomba usilipe, ufungwe ndani. Naomba ufungwe, maana Mungu unamfezesha kumtegemea. Mbona unaangalia vibaya? Halo? Halo? Naona hapa ndio Watanzania wameguswa hapo Tanzania. Tena hii miezi ya shule, hii miezi ya kulipa ada ya shule, hii miezi ya Januari kulipa ada ya shule, watu na madeni hapa, madeni hapa. Wengi sana. Nakwambia kata deni, aliyekokoa ni Baba. Si ni Baba ana vyote. Halo? Sikia dadango. Wakati mimi navaa viraka Kongo, mimi dadangu Angela ana pesa. Dadangu anauza dhahabu Kongo, ana pesa. Dadangu kakangu wa pili anaitwa Yona, ana magari supermarket. Meleki nimevaa viraka miaka 7. Sikuomba sukari kwa kaka hata siku moja. Siku moja kaka, Meleki nimekonda, mama nimekonda. Nimekonda hivi. Tumbo imeingia hivi. Vyote vilikonda, majaribu kanipata. Siku moja natoka mjini, nina kimfuko cha vyakula vya kuuza, mikate ya kuuza, nyama za kuuza. Napita mjini. Dadangu Angela mtajiri sana. Ana marini ya gold, machini ya gold. Ana vitu vya gold. Akaniita, akaona mimi natoka napita mtaani, nina kimfuko cha vyakula vya kuuza. Akaniita, pi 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 pi. Pi pi, anitameleki. Kaka, Baba Eva, njoo kidogo. Na nimekonda hivi. Niko na njaa kama njaa siku 3 au sile chakula, ni maombi tu, maombi tu. Nikaenda kwa gari yangu nachechemea na njaa. Akaambia mtoto wa mama, mtoto wa mama Meleki, wewe haujurumii. Ona, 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 ona. Mpaka unavaa viraka. Mtoto wa mama hujurumii. Mbona nyumbani kuna mikate, dukani kuna masukari, maziwa. Watoto wanata si uje dukani uchukue nguo, uje tu uchukue sukari, uchukue mchele. Dadangu nilimjibu dada kitu. Nikamwambia dada, dada, siwezi omba mtu kitu. Aliniita amenikataza kuomba watu vitu vyao. Dada kwenye gari yake akainama akaanza lia hivi. Nikamwambia dada, asante kama imetoka kwa moyo. Dada asante. Dada akasikia uchungu akasema, basi kaka Meleki, subiri nikupatie pesa, chukua. Akanitupia dola 20, chukua pesa hizo dola 20, kuna watoto. Nikamwambia dada asante, asante dada. Akaondoka. Dada, nimevaa viraka, nimekonda Meleki, lakini kajua hivi vyote nina Baba atavigeuza. Vyote vitageuka tu. Mama, Mungu kimtegemea, wakati unapambana, unafukuzwa, hauna chakula, hauna hata pesa, akili yako mwelekeze Yesu. Hapo ndio test ya kubwa sana. Yesu atusaidie. Sema amen. Sema amen. Tanikombe sasa. Geta tango umwaka utata umtegemee. Andika haraka sasa. Andika hivi. Andika faida. Faida ya kumtegemea Mungu.
Mungu ukimwelekeza akili zako, fahamu zako, iko dada faida gani? Mjane, mwanafunzi, yatima, dada, watu wakikuacha wote, Yesu ukimwelekeza kilio chako, dada, iko faida gani? Iko faida ukimtegemea. Namba moja, namba moja, andika hivi, andika hivi, andika, andika. Itaondoa hofu ndani mwako, itaondoa hofu ndani mwako. Tangu Mungu ukimtegemea, ya kwanza itaondoa hofu ndani mwako, ndani yako ile hofu, huzuni itaondoka ukimtegemea Yesu. Atusaidie we dada, ukimtegemea ndani yale mashaka, huzuni itaondoka ukimtegemea. Sema amen. Ya pili, andika pili, andika hivi, andika, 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 andika. Itakufariji. Mungu ukimtegemea, andika, itakufariji. Poto ndani una faraja, maana unamtegemea. Yote andika, itakufariji sababu unamtegemea. Hata watu wamekuacha, unavaa viraka, unatengwa, kwa ndani kuna faraja. Ndani kuna faraja. Sema amen. Namba tatu, andika tatu, andika hivi, andika, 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 andika. Itakuletea muujiza, itakuletea muujiza ukimtegemea, kumlekeza macho yako, kilio chako, itakuletea muujiza. Hata muujiza tetendewa, maana Baba ukimtegemea. Sema amen. Namba nne, andika, itaongeza nguvu za kiroho ndani mwako, itaongeza nguvu za kiroho ndani yako. Ukimtegemea dada, hata kiroho uko strong, sababu namtegemea. Itaongeza nguvu za kiroho kwa ndani, uko strong, sababu unamtegemea. Sema amen. Namba tano, andika, itaongeza nguvu za imani yako, itaongeza nguvu za imani yako ukimtegemea Baba aliyefufuka kaka kwa ndani, itaongeza nguvu za imani yako ukimtegemea. Sema amen. Namba sita, andika, andika, namba sita, andika, andika, andika sita, andika, andika hivi. Atafungua milango iliyofungwa, atafungua milango iliyofungwa mbele yako, atafungua milango iliyofungwa mbele zako, sababu kaka unamtegemea. Milango ya kazi atafungua, milango ya pesa atafungua tu, sababu unamtegemea. Yesu atusaidie. Umadada, umwaka mwelekeze fahamu zako, mwelekeze sauti yako, mwelekeze kilio chako, atatenda, atatenda. Sema amen. Namba saba, namba saba, andika, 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 andika. Itageuza historia ya siku zako za mbeleni, itageuza historia ya maisha kwa mbeleni ukimtegemea. Andika hapo, itageuza historia ya maisha kwa mbeleni. Meleki aliyevaa viraka leo napanda kwa ndege, wanahubiri Warabuni, watu wanalika Meleki ta Zambia, sababu aliniita nikamtegemea. Meleki kaka, nikavaa viraka, nikatukanwa, nikazobewa. Hata hivyo kaka yangu sikumtegemea dadangu Angela, sababu najua ani ana nguvu, nikamtegemea. Leo leo sasa na baraka. Sema mbe, Yesu atusaidie. Namba 8, andika, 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 andika hivi. Utabarikiwa kiupekee, utabarikiwa baraka za upekee. Andika hivyo, utabarikiwa baraka za kipekee. Watu watashangaa baraka zako, watashangaa baraka sababu kaka Yesu Kristo ulimtegemea. Majirani watashangaa ofisini, sababu aliyekuokoa mwenye nguvu ulimwelekeza kilio chako, ulimwelekeza sauti yako, Fahamu zako, maisha yatageuzwa. Sema amen. Yesu atusaidie. Halo, halo, sema amen. Andika haraka tena, andika hivi, andika alama za mtu anayemtegemea Mungu. Alama za mtu anayemtegemea Mungu. Piga tena kistari hapo. Utamjuaje mjane anamtegemea Mungu? Mwanafunzi ambaye anavaa viraka, ambaye utamjuaje mtu anamtegemea Mungu? Kaka kango, ziko alama, ziko alama, ziko alama. Mtu ambaye anategemea Mungu, hata na sukari anamwangalia Mungu, ana karo ya shule ya mtoto wake. Utamjua mtu anategemea Mungu. Piga mstari hapo, andika namba moja, andika moja, andika moja, andika hivi, andika, andika mara, andika mara kwa mara ufunga funga na kuombaomba. Andika mara kwa mara ufunga na andika tu mara kwa mara ufunga na kuomba. Utamjua kakango, hata mtu hajatangaza, mara kwa mara utamjua ufunga na kuomba. Hata malaika ikiondoka, hata mchungaji akatangaza, utamjua anafunga duka kwa kwenye maombi, maombi, maombi. Maana Yesu anamtegemea. Heri ache shamba. Namba pili, andika, andika, andika. Hakosi kamwe ibada. Hakosi kamwe ibada. Mtu anamtegemea Mungu, heri afunge duka, heri afunge ofisi yake, yuko ibadani. Maana hategemei duka, hategemei shamba. Ndio maana anafunga duka, maana halitegemei. Lakini kama bado unaona mtu mama, kama bado unaona mtu hafungi duka, anakosa ibada, bado duka hilo ndio anategemea. Mungu atusaidie. Mungu ukimtegemea utaacha vyote, ukose ibada. Namba 3, andika tatu, andika, andika. Wana mzigo wa kazi ya Mungu. Utamtambua kijana ana mzigo, andika, wana mzigo wa kazi ya Mungu. Anamtegemea Mungu, ana huruma na kazi ya Mungu, kazi ya Mungu isiharibike. Ana wivu wa kazi ya Mungu endelee mbele, kazi ya Mungu isikwame, kazi ya Mungu isiharibike. Ila tu 500,000, hata 1,000,000. Akisikia tu hitaji la kazi ya Mungu, kama inamchoma ndani kazi ya Mungu, anamtegemea Mungu ili ategemee pesa. Mungu atusaidie. Sema amen. Namba 5, namba 4. Ngapi? 4. Andika hivi, andika. Anajua kumsikiliza na kumtii Roho. Anajua kumsikiliza na kumtii Roho. Utajua dadango, huyo mtu anamtegemea Mungu, utamgundua anajua kumsikiliza Roho na kumtii Roho. Hata mchungaji atasema kwa ndani anamsikiliza Roho. Hata kanisa alijaomba kwa ndani, sikiliza Roho. Dadango useme kokoa, tenga tabia kaka kumsikiliza Roho, hautakwama. Sema amen. Namba 6, ngapi? 5. Andika hivi, andika, andika. Kamwe, andika, kamwe wana uso wa kuchangamka. No, kamwe wana uso, yani kila wakati ana uso wa kuchangamka. Hana uchungu, yani kila wakati ana uso wa kuchangamka. Anachangamka tu, hata na chakula ukimwangalia tu anachangamka, sababu anamtegemea Mungu. Hana uso wa huzuni, hana uso wa kukata tamaa. Mimi nimeandika vyote hapa. Hana uso kukata tamaa, hana uso wa huzuni. Popote alipo tu anajaa furaha, furaha, sababu Yesu amtegemea. Sema amen. Ya mwisho, andika sasa ya mwisho, namba ngapi? 6. Andika. Oh, ndo kiboko. Andika, andika.
Haombiombi watu vitu vyao, haombi watu vitu vyao. Andika hapo, haombiombi watu misaada au vitu vyao, haombiombi watu misaada au vitu, sababu aliyemwita ana vyote, anajua nikameleki atanisaidia, kuna Mungu ana msaada. Wekaka umwaka na masoko, Yesu atusaidie. Sema amen. Haleluya, haleluya, halo, halo, tuko sawa, tuko sawa. Nikwambie kitu, nikwambie kitu. Leo kumezaga haya mambo leo yamezaga maji ya upako, mishumaa ya upako, vitambi vya upako, hivi vyote tangu sasa kataa, kataa, kataa. Siku moja, halo, halo, tangu dakika hii kila mtumishi anahubiri kwa TV anapana vitu vya ziada, anapana maji au vitambaa au udongo. Muone kwa sehemu pepo. Ni shetani, ni pepo. Mbona unaangalia vibaya? Kwa yote ni wana visehemu vya kimungu ndani, wana mix, wana mix, wana ile inasema malaika wa giza ujigeuza kwa malaika wa nuru. Akihubiri ana injili kabisa, kwa na Mungu anamtumia, lakini kuna kitu shetani aliingiza ndani, kavitambaa, kachumvi, kamaji. Halo, unajua dhambi iko wapi? Dhambi kubwa kuliko uzinzi, kuliko uchawi. Sikia ni hivyo. Siku moja Zambia, no, Nairobi. Moja wa Kenya, ukifika Nairobi ndio vimezagaa. Kenya au Lusaka. Ministry, vyumba, mabendera juu ya blue, makanzu ya blue. Jamani, wa Kenya, wa Kenya. Sasa Kenya hata Tanzania, moja mtume ana maji. Kuna maji ya 10,000, kuna maji lita 5, mafuta 2,000, nini. Mama moja kanua, mama moja kanua mafuta yake. Akanua mafuta yale ya mtume. Akanua mafuta yake akaja. Shida gani? Yeye ana biashara dukani kwake, hakuja wateja tena, wateja wamekatika, hata na baraka. Akaenda kwa mtume apewe mafuta. Haya, mtume akasema hivi, ai mafuta hayo ukifika kesho dukani yamwagie mlangoni kwako, yamwagie pale mlangoni. Huu ni uchawi, ni uchawi. Huu ni uchawi. Eti ukilala mwagia kwa kitanda chako, mwagia hata mbele ya nyumba yako hivi kwenye choo, ukisema hivi. Huu ni uaguzi, ni uaguzi, ni uchawi. Sasa ule mtu, ule mama akanoa yale mafuta. Akaenda mafuta yake akaweka. Alipoyaweka nasikia pumbavu, vunja simu. Nasikia mjinga, niko hapa nivunje simu. Naita simu, leta hapa nivunje. Mimi ndio vunja simu, mimi navunja kazi zote. Sema amen. Ule mama kana mafuta ya upako, itapata biashara, akaweka nyumbani kwake mafuta ya upako. Sikia, mimi nampenda Mungu sana. Ule mama alikuwa anafuga paka, nyau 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 nyau. Mungu, sikia dada, Mungu katumia nyau nyau kwa chombo. Mungu kwa wakati huo ile nyau nyau ikawa chombo. Mama akaingia chumbani kubadilisha nguo zake. Mama mafuta pako ametia mezani kwake. Nyau ikaja, nyau. Aye, nyau, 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 nyau. Ikagonga ile chupa ti, chupa ikaanguka, ikavunjika. Nasikia raha, ikavunjika. Nyau kama chombo cha Mungu. Wakati ule ile nyau ni mtumishi wa Mungu. Wakati ule tu wakagusha chupa, ile nyau ni mtumishi wa Mungu. Baada ya hapo ni nyau nyau. Sema amen. Subiri. Mama alipojipodoa Alipotoka chumbani akakuta chupa mafuta inamwagika. Sikia, akasema hivi, yo jamani, mafuta yangu sitabarikiwa tena. Oh, akisema tu hivyo ni dhambi kuliko uchawi, ni dhambi kuliko uzinzi. Jamani, mafuta yangu sitabarikiwa tena. Kumbe ni mafuta alikuwa ndio tegemeo lako. Sema amen. Dadangu, tangu leo, alo, kama wewe ni Mkristo wetu wa Frelimo, unajibaka ibaka kwenda kwa masaposa, kwenda kwa Funa Uzima, unajibaka ibaka. Tangu sasa acha kujibaiba, amia ukoko, amia ukoko. Sisi hapa hatuna michanganyo. Sema amen. Getata. Sisi hapa tuna Yesu, Yesu peke yake. Yesu peke yake. Ye peke ponyaji. Ye peke utujibia. Dadangu, acha maisha michanganyo mafuta na Yesu. Sema amen. Dada alikokoa ni Baba, umtegemee. Sema amen. Haleluya. Sasa mwisho nikombe sasa, ya mwisho. Andika mwisho nikombe sasa. Mwanangu Esther ndo ananiambia papa ukihubiri kila saa ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho ifike papa, ya mwisho ifike papa, ya mwisho, andika mwisho. Esther kaniambia papa, ona papa, papa, papa tangia hapo ulituambia ya mwisho, ya mwisho papa, ya mwisho papa, ya mwisho ifike papa. Haleluya. Sasa andika ya mwisho. Haleluya. Haleluya. Lakini msiite mhubiri wa ya mwisho. Sitaki. Useme mchungaji tulitena mhubiri wa mwisho za mwisho, hapana. Mimi naitwa Meleki. Mwisho wa mwisho. Haleluya. Andika tena. Sasa andika hivi, andika hivi, andika. Neno tegemeo, neno tegemeo, andika kwa Kiebrania au Kiyunani. Neno tegemeo, andika kwa Kiyunani au Kiebrania. Neno tegemeo, andika kwa Kiyunani au Kiebrania, lugha mbili za Yesu hizo, Kiyunani au Kiebrania. Andika hivi, andika hivi, andika, andika. Lina maana, andika, lina maana ya kuegemea, kuegemea. Lina maana ya kuegemea, kuegemea kitu. Ina maana, andika, lina maana ya kuegemea, kuegemea. Kwa Kiyunani dada, tegemeo ina maana kuegemea, kuegemea kitu. Sema amen. Andika tena, andika hivi, andika hivi, andika, andika. Na ili mtu aegemee kitu, na ili mtu aegemee kitu, andika, kwanza amini kitu hicho kina vitu viwili. Ili mtu aegemee kitu, andika, kwanza amini kitu hicho kina vitu viwili. Ili uegemee kitu, we baba au kaka, kwanza amini kitu hicho kina vitu viwili, viwili. Andika moja, kina nguvu. Kwanza kiwe na nguvu. Kwanza nguvu, kiwe na nguvu. Andika pili, kiwe imara, imara, kiwe imara. Kiwe ambacho hakijachaka, hakiozi. Dada, kitu ambacho hakiozi, hakichakai, pati kutu tegemea. Sema mbele. Alo, sema mbele. Angalia mbele hapa, angalia mbele hapa. Hii stendi, hii stendi ikae hapa hivi, kuegemea kitu. Sameleki Meleki ana mizigo. Meleki ana mizigo. Kwanza namba moja. Mimi nilipita wiki juzi nitoka Komoro nikaingia Dar es Salaam, nikajipima kwenye kilo pale Kariakoo, nikapanda kwa kilo ikaenda 75, 73.5. Meleki ana kilo 73.5. Sasa Meleki na mzigo kwa mahitaji ya mangu, mahitaji ya watoto wangu, mahitaji ya mume, mahitaji ya mke, magonjwa ya mke wangu. Sasa Meleki nende kwa kitu kama hiki. Eti Meleki wa kilo 70 ana mahitaji ya huduma, ya watoto, ya ndoa. Sasa Meleki aje hapa. Eti Meleki na uzito wote huu, eti uegemee hapa. Wewe una akili wewe? Mzee, una akili wewe? Unategemea kitu ambacho hakina nguvu. Ukiegemea hapa na wewe na mizigo vyote mtadondoka. Sema amen. Sema amen. Halo? Halo? Ketatango. Kimeleki nikiegemea, kiegemea mfano hapa. Nikiegemea hapa hivi. Sema amen. Sema amen. Ketatango. Ndani ya Biblia mama, ndani ya Biblia yote, anza mwanzo mpaka mwisho, na Musa, Abrahamu, Walutu, Bikira Maria, Yusufu, hawa wote wamekufa, hawako tena, wana nguvu. Dada, yuko moja asipitwa, yuko moja asianguka, yuko moja mwenye nguvu. Dada, ya moja ni Yesu Kristo. Dada, kakangu, dada, Yesu kaka, Yesu tu, Yesu kaka, Yesu tu. Ukimwegemea hautaanguka. Sema mbele. Dada, Yesu tu. Umwaka mwegemee, mwegemee dada, amekokoa kwa lengo, umwegemee. Liko jibu ukimwegemea. Maria, Sabato haina nguvu, dini yako haina nguvu, malaika, mitume wote wataanguka. Yuko moja asianguka, Yesu tu. Yesu dada, leo nitakuombea umwegemee. Sema amen. Ya mwisho andika, fika daftari. Sasa mwisho fika daftari, andika hivi, andika, andika. Yesu tu ukimwegemea. Ndio namaliza sasa na asubuhi kuna chakula cha jioni kitamu. Jioni alita mtu jioni alika rafiki yako hata hajaokoka asikose jioni. Tuna hapo kuna chakula nimeficha chakula hapo nyuma ya saba hapo kuna chakula cha watu wazee, usikose jioni. Andika Yesu ukimwegemea. Andika hivyo hivyo itakuwa, hivyo itakuwa unajunganisha na vyote vya Mungu. Itakuwa umejunganisha vyote vya Mungu. Kakakango, leo nitakuombea sasa. We leo dada, mwegemee, hivyo itakuwa umejunganisha na vyote vya Mungu. Baba ya Mungu, yo Baba, leo nitakuombea kuna baraka. Baba Yesu atakuacha. Leo mwegemee, mwegemee, junganishe kwa Bwana. Leo mwegemee umwaka wote watu wa Iringa, Wahehe, Wasukuma, Wanyamwezi, Masai, Wachaga, Wakongo, dada aliyetokoa majina kifo, sababu kanisa limtegemee, mefufuka na kamba mauti, sababu watu wake wamwegemee, wakimwegemea dada, hivyo unganishwa na vya Mungu.
Nitakuombea mwaka wote huu, mwegemee, umtende haki ya ubaba, haki ya ubaba kumtegemea. Sema nikombe sasa, sema juu nikombe, juu wima nikombe sasa. Yesu alitoka hapa leo kama baba anatuagiza leo, hata utamwita baba haishatosha ili akutendee mambo kama baba. Jenga tabia kumtegemea, liko jibu utashangaa, maisha historia itageuzwa ukimtegemea. Hiyo ndoa itapona, magonjwa yatapona, iko kazi utapata, utasa utaondoka. Aliyekuokoa ana nguvu, umtegemee. Historia itageuzwa. Nitakuombea, nitakuombea. Ina mkono juu, wote mkono juu, weka mkono juu leo, weka mkono juu leo. Ni baba yetu, tunamwita baba. Ametuambia wazi wazi leo, hajapendezwa umwamini tu na usimtegemee na usimwelekeze akili yako. Hata utamwita Yesu Bwana, Yesu Bwana, wakati wa dhoruba, wakati nyumbani hakuna chakula, wakati unavaa viraka, mama hana mtoto, wapo utapeleka akili yako? Yesu amekuokoa wewe sasa mwelekeze huu mwaka wote, mwelekeze kilio chako, ita Yesu, mwelekeze moyo wako, mwelekeze fahamu zako. Liko jibu utashangaa, mama atepite miaka, mwelekeze sauti yako tu, machozi yako mwelekeze Mungu, kile mwelekeze Mungu atatenda, hata sahau kilio chako. Nimekwambia kwa semina hapa, hata tupa haki ambazo unamtendea. Tuombe sasa leo. Naomba nikombe, naomba nikombe, naomba niombe, naomba niombe leo watu wachache, wale ambao wanapitia changamoto fulani, unapitia jaribu nzito, wale ambao ule unapambana wana jaribu nzito, wana dhoruba kali, wanapigwa vita, wale ambao wana jaribu nzito sana, njombe nikombe, njombe nikombe, pita njoo haraka, njombe nikombe, njombe nikombe, njombe nikombe, njombe nikombe. Yesu Kristo leo tumwelekeze moyo wetu, tumpe kilio chetu yeye kama Baba. Bwana Yesu, mchana wa leo nimesikia sauti yako kwamba wewe ni baba yangu. Nasimama mbele zako kama mwana, kama mtoto mbele ya babaye. Nina imani niko mbele ya Baba. Baba mwingi wa rehema, mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma, naomba unisamehe. Nimejiona pako maeneo ya kutendea haki ya ubaba. Wewe kama baba umeniambia nikuelekeze akili zangu, fahamu zangu, moyo wangu. Baba, yako maeneo nilisahau, nisamehe. Macho yangu ya kiroho, akili zangu za kiroho nielekeza kwingine. Wakati wa jaribu, wakati nilikosewa, moyo wangu ulipeleka kwa wengine. Naomba unisamehe. Leo nimesimama mbele zako, unaona dhoruba.
Udhaifu.